Samia ongoza njia, tuna imani nawe. Kilimo biashara, umeonesha nia. Bwana, kwa majina naitwa Jackson George Panduka, lakini almaarufu kama Engineer Panduka. Ni mjasiriamali lakini pia ni mwanamuziki. Na kama wengi wapenda kufahamu historia yangu kimuziki, nilipata kushiriki mashindano ya BSS 2009 ambapo mshindi wa kwanza alikuwa Pascal Cassian, wa pili alikuwa Peter Msechu, tatu alikuwa Kevin Bati, wa nne alikuwa mimi. Walikuwa miongoni mwa wale top 5. Niliamua kuimba wimbo wa kilimo baada ya kuguswa na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais ambaye ameionyesha katika uwekezaji katika sekta ya kilimo. Ukitizama katika historia ya nchi yetu, huu ndo wakati ambao serikali imeonyesha commitment kubwa sana katika sekta ya kilimo, kwa sababu ukitizama tu bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021, pesa ambayo ilitengwa kwa ajili ya kilimo ilikuwa ni dola milioni 88 ambayo ni sawa na bilioni kama 200 hivi. Lakini ukitizama fiscal year ya 2023-2024, imetengwa zaidi ya dola milioni 420, zaidi ya trilioni 1. Hiyo tu inakupa taswira na kuona ni kiasi gani serikali imeonyesha commitment na utayari wa kutaka kubadilisha maisha ya wananchi kupitia kilimo. Na hiyo ndio ilinigusa, nikaona na mimi nimsupport Mheshimiwa Rais kwa kipaji ambacho niko nacho. Kwanza ni bahati ya kipekee, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kuweza kutumbuiza katika jukwaa kubwa kama lile. Naweza nikasema tu, naweza nikawa nimeingia kwenye rekodi kati ya wasanii wachache ambao wamepata nafasi ya kuperform mbele ya distinguished audience kama ile, kwa sababu kulikuwa na 5 heads of states and government, lakini pia 6 former heads of states, lakini pia kulikuwa na delegation from 90 different countries kutoka duniani. Kwa hiyo ni nafasi adhimu na ya kipekee, na kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuniamini na kuona kwamba naweza nikadeliver katika mkutano mkubwa kama ule. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri, lakini nishukuru serikali pia kwa imani ambayo ilionyesha kwangu. Labda niseme tu nchi yetu ya Tanzania ni youthful country. Kwa takwimu za sensa mwaka 2022, 70% ya total population ni vijana under the age of 40. Na serikali ya awamu ya sita kwa kutambua hilo kaamua kuipeleka hii manpower yote kwenye uzalishaji. Kwa namna gani? Kwa kuondoa vikwazo, I mean kwenye uzalishaji, I mean shambani, kwenye kilimo. Kwa kuondoa vikwazo ambavyo vimemzuia siku zote kijana kujiengage na kilimo, ambao ukiwa ni upatikanaji wa ardhi, uhakika wa masoko, teknolojia, kuweka teknolojia hasa kwenye eneo la umwagiliaji, kutambua afya ya udongo, teknolojia kwenye uhifadhi wa mazao, lakini pia kwenye mifumo ya masoko, huduma za ugani na mechanization. Lakini pia swala la finance, changamoto ambayo limekuwa likiwasumbua vijana sana kujiengage na kilimo, ambapo serikali sasa inatoa grants na soft loan ambazo hazizidi riba ya 5%. Kwa rai yangu kwa vijana ni kuona hii fursa kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imeleta, na lengo la Mheshimiwa Rais ni kutengeneza ajira milioni 3 kupitia sekta ya kilimo by 2025. Kwa kila kijana, ni rai yangu, I call upon every youth in our country aone fursa hii ya serikali ya awamu ya sita ambayo imeleta kupitia kilimo na tuichangamkie. Na sio lazima uende shambani moja kwa moja, lakini unaweza kuingia kwenye value addition ile na kila mtu akanufaika na tukapunguza rate ya umaskini kwenye nchi yetu. Malengo yangu makubwa hasa ni nia yangu kabisa ya dhati ni kumsupport Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya toka alivyochukua nchi hii, na sio tu kwenye sekta ya kilimo. Na sisi ni mashuhuda, amekuwa akifanya mambo makubwa katika sekta mbalimbali, sekta ya maji, sekta ya utalii, sekta ya kilimo na nyingine nyingi. Kwa hiyo nia yangu na malengo yangu ni kuendelea kumsapoti kwa kipaji changu nilicho nacho, kueleza umma wa Tanzania na dunia fursa ambazo tuko nazo kwenye nchi yetu, lakini pia kuzieneza kwa Watanzania wapate kufahamu, na kama kuna fursa yoyote ambayo inapatikana kwenye wizara yoyote wapate kuichangamkia.
Kipekee kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Wizara ya Kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe kwa kuweza kufanikisha mkutano mkubwa kama huu wa kimataifa na wa aina yake. Namkumbuka Larry Madowo alisema kwamba it is the best AGRF summit since its inception. Toka kuanzishwa, this is the best. Na ilianzishwa mwaka 2010. Kwa hiyo nimpongeze sana yeye na timu yake nzima ile, lakini pia pongezi zangu pia ziende kwake kwenye namna ambavyo amebadilisha taswira ya kilimo kwenye nchi yetu ndani ya muda mfupi sana. Kilimo kilikuwa kinaonekana kama ni sehemu ambayo ni sekta ambayo wanaenda watu ambao wamechoka na nini, lakini ghafla ndani ya muda mfupi sana kwa mipango yake ambayo yuko nayo na serikali nzima amebadilisha taswira nzima ya sekta ya kilimo na sasa imekuwa lulu na kila kijana anatamani kuingia huko. Nimpongeze kwa kazi kubwa anayoifanya na mtia moyo aendelee kufanya hivyo. Watanzania wanaona, dunia inajua, Mungu atamlipa kwa kazi ambayo anaifanya.